Kwa wale ambao watakuwa wanasafiri, najua na nilisema jana nikiwa Arusha juzi, mwisho wa mwaka ajali zinakuwa nyingi kwa sababu malena wengi wenye magari wanakuwa barabarani kabisa. Mtu gari yake ameipaki mwaka mzima, anaikurupua tu mradi ina matairi inawaka, anaingia nayo barabarani. Matairi yamekaa pale yameoza, mara tairi limepasuka, kwa sababu tairi sio ikiisha ile kashata, wanasema ikiisha ile kashata eti ndio unasema tairi imeisha. Tairi inaweza ika expire ikiwa bado mpya. Kwa hiyo kama gari yako umeipaki kwa miaka mitatu, tairi haijatumika, lakini ile tairi inatakiwa itupwe, ununue tairi nyingine mpya. Sasa unaikurupua gari yako, hujaendesha kila siku, wewe unatoka Mlimwa unakuja Zimamoto hapa, toka Mlimwa Zimamoto. Sasa umenunua KST chako, unataka kwenda kusalimia Mwanza ili wakuone una gari. Jamani, jamani, chonde chonde na hivyo vya IST. Umenunua gari yako, wataiona tu. Tafuta siku ambayo sio mbaya mbaya. Hii sasa hivi mwisho wa mwaka kuna mvua mvua, barabara zinakuwa wet, lakini magari yanakuwa mengi barabarani sana, kwa sababu kila mmoja anatoka na gari yake. Kwa hiyo usafiri mzuri kwa kweli, ukitaka kuwa na uhakika wa safari, kwanza gari yako lazima uikague, uipeleke kwenye gereji mzuri, uikague hata kama ulikuwa unaipaki. Lakini pia usijiamini kama dereva. Hivi ukiendeshwa, kwani hawatajua kama gari ni yako? Yaani kuna watu wanaingia barabarani, yani kabisa sio dereva. Sio dereva kabisa. Mnaongozana hivi, huko nyuma, yeye yuko mbele. Kwa sisi wengine ambao ni taaluma zetu. Mimi kuendesha gari au kutengeneza gari ni taaluma yangu. Sasa unaangalia gari iko mbele, unajua hapa hapa mbele hakuna dereva hapa. Hapa hii gari inaenda, inaendeshwa kwa asilimia chini ya asilimia 25. Ila kwa maadamu inaenda basi, lakini hii gari haina dereva. Unamkuta dada ameuma meno hivi, anataka akaonyeshe kwao kama ana Toyota Raumu. Sasa jamani, tutakufa. Tutakufa. Mwisho wa mwaka ni vizuri tukatulia. Kama hauna sababu ya kusafiri, usisafiri. Baki na watoto wako. Kwa sababu kwa kweli kuna vilio vingi vinaenda. Unakuta mtu njiani mnaenda kusalimia, wanawasubiri kule, na siku hizi mmeshapiga mpaka na video nani hii, mmeshaongea, tuko njiani ndio tunanunua viazi. Alafu wanashangaa watu wote mmezima pale. Wanapokea majeneza badala ya kupokea watu. Kwa hiyo tujizuie. Ni nzuri kusafiri mwisho wa mwaka sawa, lakini uwe na uhakika sana. Na kama huwezi kuendesha, tafuta dereva anayejua. Sio uokote okote, dereva anayeweza, mlipe hela, wewe kuwa bosi. Watajua tu kwamba hiyo gari yako, ukishuka tu unaambia dereva, vipi? Funguo yangu nipe. Sio anajua. Na funguo anakupa pale. Mjomba, shangazi, mama na anakuona unashuka pale na anajua gari yako. Na huyu ni dereva tu. Sasa mkitaka kuendesha nyinyi na nyinyi ndio matajiri, jamani mtapata matatizo. Muda mwingi mmekaa hamfanyi practice ya kuendesha magari kwenda mbali. Kwa hiyo niwaombe sana jamani, tujihakikishie uhai wetu sisi, ingawa sisi tuna jukumu pia kuhakikisha uhai wa watu wengine, kwa sababu ndio kazi yetu. Na niwasihi sana Watanzania wote kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini pia askari trafiki wetu wajitahidi sana kuweka vikwazo vya kutosha ili watu wasipate fursa kubwa ya kukimbizana na kufanya michezo mibaya inayoweza kupelekea ajali nyingi. Tunatamani mwaka huu turekodi kiwango kidogo cha ajali mwisho wa mwaka, na tutajipima baada ya sikukuu hizi kuisha. Kwa hiyo niwatakie Christmas njema na heri ya mwaka mpya 2022. Kwa sababu mimi nadhani hii wiki hii ndio watu akili iko kazini. Baada ya wiki inayokuja watu akili haipo kabisa. Na hata mimi mwenyewe kusema kweli, baada ya wiki hii